Sasa demokrasia, shetani alivyoingia alifanya ujanja sana, akasema watawala wa kifalme na maongozi ya kiroho wasiwe kitu kimoja. Ndo nafundisha watu, unaona nini? Nchi kama ya kwetu ina mitume na manabii na mababa wa nini? Wa kiroho, alafu hawawezi kuzungumza lugha moja na mtawala aliyoko Ikulu. Umetengeneza disaster ya kujitakia. Nakwambia Mungu wangu ni shahidi. Siku watawala wetu wakiona hili na wakiona ujanja aliofanya Ibilisi, weka kwenye moyo wako, kama ni Tanzania, kama ni Kenya, kama ni Uganda, wataelewa ninachoongea. Ibilisi anajua watawala wakiwa difference na viongozi, ni rahisi adui kuingia na kufanya anachotaka. Na katika maongozi ya dunia, huyu Olivia ameuliza nchi. Olivia ameuliza nchi. Katika maongozi ya dunia, huu ndio mlango ambao Ibilisi ameutumia kuhakikisha analeta mapenzi yake ndani ya nchi na kuvuruga majira nchi yoyote, kwa kutenga watu wa nchi moja kuwa na nia mbili tofauti, kuwa na dhamira mbili tofauti. Huu mchezo Ibilisi ameutumia, huu mchezo. Kwa hiyo sasa unaniuliza hapo unamaanisha nini? Hilo ni la kwanza. Lazima watawala na maongozi wawe na lugha hii moja.
Moja.
Ukija kibiblia utazungumza utii na uaminifu na upendo. Ukija kiutawala wanazungumzia maadili, ethics. Ni kitu hiki kimoja, wao hawajui.
Kimoja.
Wasomi wa ethics watakuja kuniambia walijifunza wapi yale kama sio katika Biblia. Waniambie profesa aliyekwenda shule akagundua ethics nje ya Biblia. It is biblically. Wamebadilisha tu lugha kwamba tulete maadili, lakini maadili ni utii na uaminifu.
Uaminifu.
Kwa hiyo ukikuta watawala wanafundisha maadili, alafu watumishi wa Mungu wanajifunza utii, wanafundisha utii na uaminifu, hiyo nchi haitakaa itawaliwa na shetani wala mgeni. Haiwezekani. Lakini hii njia iliyowekwa imewekwa ili adui atoke nje awe upande mmoja, awe upande mmoja. Na ndio ametumia neno demokrasia. Kwa mfano ukiniuliza demokrasia ni nini? Demokrasia ni skripti za wanadamu wenye nguvu ambao wamezitengeneza ili kuwagawa watu ili wawatawale. Basi wamezitengeneza ili wawanyonye, haikuanza leo. Ndio maana leo akitokea kiongozi yoyote kwenye nchi ambaye ni mzalendo au ni mtii na mwaminifu, wale wenye script yao wanamtafuta mtu ambaye ni tofauti na pale, wanamtenga. Lazima ashughulikiwe, na atashughulikiwa na watu wake. Kwa nini? Hawa watu hawajawa wamoja. Kwa hiyo leo mimi ukiniuliza kwenye nchi kama ya kwetu, nitakwambia nitamuomba Mungu sana, lazima ikulu ya nchi pamoja na waongozi wa kiroho wawe kitu hiki kimoja, kimoja, kimoja kabisa, tena kisera mpaka kwenye nini, kwenye nani iandikwe kabisa kwenye katiba.
Kimoja. Kikatiba.
Tunakuwa na mashehe wetu, kwa mfano anamkumbuka sana mzee wangu Hemed bin Juma bin Hemed marehemu, Mola mrehemu. Nilikuwa namkumbuka sana yule mzee nikiwa mtoto, nilikuwa napenda sana kumsikiliza yule mufti, mtu aliyebeba Islam, dini ya amani. Kadhalika tumwangalie Sheikh Zuberi aliyebeba dini ya nini? Ya amani. Unamtengaje kama unataka amani kwenye nchi yako? Wako mitume na manabii kwenye nchi hii, wako maaskofu kwenye nchi hii. Kilichokosekana ni hiki. Sasa unaniambia hapo unaona nini? Mimi naona hivi, adui akisha wa separate, mimi naona kuenda kutawaliwa na wageni, kwa sababu adui amewatenga. Leo hii unaweza ukakuta kuna kiongozi wa kiroho akija Tanzania anaongea na rais kitu kingine, akienda nje ya nchi wanajua ni public figure, wazungu wanamtumia, wazungu wanamtumia na vizuri tu, maadui wanamtumia vizuri tu. Sasa kwenye hiyo unaona nini? Kwanza ukiniambia mimi naanza kuona utengano ambayo ni mbaya.
Kabisa.
Usipoona umoja, usipoona uzalendo kwa lugha nyingine, hapo mimi naona mbaya. Nitakupa tu mfano mmoja kwenye, ndio maana nimesema swali ni gumu.
Nchi zote ambazo zinaelewa hili ni nchi zimeendelea. Urusi, Rais Putin anakaa na viongozi wa dini ya Kiorthodox. Hakuna mtu anamchezea Urusi. Israeli kabla Netanyahu hajaingia vitani anakaa na marabi. Angalia alikofika. Irani kabla hajaenda popote anaongozwa na Ayatollah, kiongozi wa kiroho. Kuna rais pale, lakini kuna kiongozi wa nini? Wa kiroho. Mpaka leo Irani atishwi na Marekani. Mwanzo ni hapo. China hawana Ukristo mwingi wala wao nini mwingi, lakini wameshikamana kati ya itikadi zao za Kibudha pamoja na nini? Na serikali. Kadhalika India. Angalia walikofika. Marekani ilikofika, nenda kaangalie bendera ya Marekani imeandikwa in God we trust. Maanake walianza na Mungu, japokuwa watadondoka kwa sababu wamemwacha Mungu. Hilo nalo ni somo jingine.
Kabisa.
Kanuni ya Mungu ukiwa naye anakuinua, na ukimwacha anakuweka mikononi mwa adui zako. Nenda kasome. Sasa hivi nimeona watu wengi wanasema tuiombee Israeli, tuiombee Israeli. Mimi nasikitika kuambia kwamba sikubaliani na hiyo concept. Kwa nini? Kanuni ya Israeli, soma Biblia mwanzo mpaka mwisho. Muda wote walipokaa na Mungu alishinda vita.
Yes.
Maadui waliinuka, walishinda vita. Lakini kiongozi alipoingia madarakani, kasome vizuri neno la Mungu linasema, naye mfalme alitenda yaliyo mabaya machoni mwa nani? Mwa Bwana. Mungu akawaweka mikononi mwa adui zao. Mungu mwenyewe aliwaweka wawe na adabu. Sasa leo ukiniambia Tel Aviv ndio makao makuu ya mashoga, alafu nasema niombe nao, mimi nakuwa sijaelewa. Mwambie kwanza Israeli, mkemee aache mchezo wa kumwacha Mungu, atashinda. Kwa hiyo kwa uongozi wetu lazima uone hivyo. Sasa kadhalika kwa huyu ambaye labda sio kiongozi wala mtawala, Mtanzania. Naona ameniuliza hapo naona nini?
Ndiyo.
Yeye nitakuja naye kumaliza naye mwisho anachotakiwa kuona kwenye majira. Sasa nitakupa hii cha kwanza. Kila nchi inakuwa na njia yake. Utasoma Kumbukumbu ya Torati 18 mstari wa 9.
Kumbukumbu la Torati sura ya 18 mstari wa 9 inasema, utakapokwisha kuingia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako, usijifunze kutenda kwa mfano wa machukizo ya mataifa yale
Inasemaje? Unasikia? Unapokuwa kwenye nchi akupayo Bwana Mungu, usitende sawasawa na machukizo ya mataifa mengine.
wako yale.
Unaona nini hapo? Mtanzania hatakiwi kuiongoza Tanzania kwa script ya Kimarekani, lakini wale jamaa wameleta demokrasia ili watu wote waongoze kwa script ya nchi nyingine. Hawezi kuwa salama, na kuambia Mungu ni shahidi. Wale watengeneza mada ndiyo wanakuwa controller, watawatawala, mnataka hamtaki. Hii ina maana gani? Ina maana kila nchi na njia yake. Ndio maana Mungu anasema ukisha kuwa kwenye nchi yako usitende sawasawa na wanavyotenda mataifa mengine. Sasa ni kitu gani kinaendelea leo hii? Hakuna mtu anazungumza Kitanzania. Leo hii watu wote wana concept za kimagharibi. Ndio ile tulikuwa nazungumza, watu wamesoma nini? Aliyesomea umeme hawezi kufunga umeme kwenye bwawa la umeme ili azalishe umeme kwenye nchi yake. Kadhalika hata watu wengi ambao wanatawala au wamesoma, wamesomewa kuambiwa anayeweza kutuongoza ni mzungu. Wamefundishwa hivyo. Tena wakaambiwa hata ziwa la kwenu aliyeligundua ni mzungu, hata mto wa kwenu aliyegundua ni mzungu. Kwa hiyo sasa tumejikuta tunajifunza kutenda sawasawa na mataifa mengine badala ya kujifunza kutenda sawasawa na taifa tuliopewa Bwana Mungu wetu. Nikupe tu mfano, nenda kaangalia Tanzania, nitakupa hiyo code leo. Tanzania ilipata uhuru bila kumwaga damu.
Damu, yeah.
Na nikwambie, mtu ambaye anataka kumwaga damu Tanzania ndo hatawale, ana kibarua kigumu. I tell you the truth. Ana kibarua kigumu. Kwa nini? That is not the spirit of this country.
Haikupandikizwa hivyo.
Hiyo sio roho ya nchi hii.
Ndio maana nikasema tunza neno. Unaona nini? Kwa nini Uganda wamwage damu? Kwa nini Kenya wamwage damu? Alafu Tanzania hatujamwaga damu? Hiyo ni spirit ya nchi. Tusilazimishe kutenda kama Wakenya. Tutende sawasawa na nchi aliyotupa Bwana Mungu wetu. Ndio maana wakati wa uhuru Wakenya walimwaga damu, wakaiga umagharibi. Sisi hatukumwaga damu, tukaendelea na utii na uaminifu kwenye nchi yetu. Na maisha ya Watanzania sio ya Wakenya. Ila kwa sababu wenzetu wale wamejifunza mambo yale ya kimagharibi ya kujirectify. Unajua Kenya iko hivi, unajua sijui tuna GDP kubwa. Sikiliza, hauishi kupitia GDP. GDP just a number. Ndio maana leo ukiangalia Irani wanasema dola yake moja ni sawasawa na 200,000 za dola ya Marekani, sawasawa na 200,000 ya Irani. Ni namba tu, lakini Irani ina nguvu kuliko Tanzania. Kwa hiyo watu wanajificha kwenye GDP. What is GDP? Kwa hiyo ndivyo dunia inavyoendeshwa. Sasa hapa unaona nini kama tunavyozungumza? Tunaona kwamba sisi tunaacha asili ya nchi aliyotupa Bwana Mungu wetu.
Wetu.
Tunataka kutenda sawasawa na mataifa yale. Kwa hiyo unaona nini? Unapoacha kutenda sawasawa na nchi awapewe Bwana Mungu wenu, ukianza kutenda sawasawa na mataifa yale, nini kinafuata? Mungu anawaacha. Mungu anawaacha kwa sababu nyinyi sio wao. Ndio maana nyinyi mlipata bila kumwaga damu. Sasa mnaanza kuiga wengine. Hiyo sio kodi yenu. Kuwe na ushirikiano kati ya hao watu, kuwe na pendo. Hebu kwa mfano soma Warumi 13 mstari wa kwanza na wa pili. Mungu alikuwa anamaanisha nini?
Warumi 13 kuanzia mstari wa kwanza inasema,
Soma mpaka wa 6 tu.
kila mtu na aitii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo umeamriwa na Mungu.
Unaona nini? Mungu ameiamuru kwa kusudi gani? Unajua kinachotuacha hata wahubiri tumeacha kutafuta kuona katika neno, sasa tunaona kiharakati. Ni hatari.
Sana.
Ukiona watumishi wa Mungu wanapata maono kiharakati badala ya neno, ni hatari kuliko unavyodhani. I tell you the truth. Kwa sababu ukianza kuona kiharakati, ina maana umevutwa na mataifa au na ulimwengu na si Mungu. Kwa hiyo utaanza kutenda kama wanavyotenda wanaharakati. Wanaharakati ni njia yao, njia yetu ni neno. Mungu anasema kwa kuwa mamlaka imewekwa na nani? Na Mungu.
Na Mungu.
Nani anatafakari hapo kwa njia ipi? Kama Mungu hajaiweka, kaiweka shetani, watu wa Mungu mlikuwa wapi mpaka shetani anawawekea mamlaka? Unamlaumu nani sasa? Unajisifiaje sisi ni watu wa Mungu mpaka shetani anawekea mamlaka? Aya, endelea mstari wa pili.
Mstari wa pili. Hivyo amwasie mwenye mamlaka hushindana na agizo la Mungu,
Sasa hiyo ni Biblia na ni Agano Jipya la Wakristo, watufundishe vizuri. Sasa ndio tutaenda tu kwa mfano, tutaona hapa kwa tuendelea.
nao washindanao watajipatia hukumu.
Neno gumu sana, washindanao. Nimesema hatutakiwi kushindana, tunatakiwa kupendana na kukubaliana, lakini yote itawezekana ikiwa tutarudi kwenye neno, sio kwenye zile script zinazotengenezewa na wazungu. Nchi yetu imetengenezewa script na watawala wa kikoloni. Nchi za Afrika zimetengenezewa script na watawala wa kikoloni. Tumeacha neno na wenyewe wakaweka neno mpaka kwenye katiba. Kuanzia leo hakuna kuchanganya Mungu na nani na utawala. It is a danger more than you can't imagine. Maana unasema tuwe maadui, hatuwezi kuwaunganisha tukitenga. Endelea.
Kwa maana watawalao hawatishi watu kwa sababu ya matendo mema, bali kwa sababu ya matendo mabaya.
Ndio.
Basi wataka usimwogope mwenye mamlaka? Fanya mema nawe utapata sifa kwake.
Hilo ni neno, fanya mema. Leo hii mtu akifanya mema kwenye mamlaka, huyo ndiye anashambuliwa kuliko anayefanya mabaya kwenye mamlaka.
Uzuri sana.
Na sisi tunasema tunamjua Mungu. Neno la Mungu limesema tuushinde ubaya kwa nini? Kwa wema. Liko wazi. Anayeleta mashindano anatoka wapi? Kasome Biblia. Mashindano yanatoka wapi ndani ya kanisa?